Kataa sijui Pascal Wawa kiwacha kwa Yusuf Valentine Mhilu, amua kuondoka kwa kasi. Yusuf Mhilu bado anao. Mhilu kwa Kibu Dennis Bwalya kwa Peter Banda. Ukimwona tembo juu ya mti katika tawi jembamba, kuanguka ni swala la muda tu, na ndicho wanachoamini mashabiki wa Simba. Wamekaza kwa dakika 44 Pamba Football Club. Dakika ya 45 the Wonder Kid from Malawi akitumia vyema pasi ya upendo ya Rally Bwalya na kuweka mpira kambani, akimtesa mlinda mlango Lukumbuzi Manungulilo Pascal. Ni Simba ndio wanaotangulia uwanja wa Benjamin Mkapa, wakionyesha ukubwa wao na furaha, tabasamu vikirejea kwa mashabiki wa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anao Kibu Dennis sasa, tenga pasi imefika kwa Mohamed Hussein, analala uzuri mlinda mlango Lukumbuzi ya Pascal. Ilikuwa ni kama amekosea hivi Simba. Mohamed Hussein anaiweka tena ndani, bao la pili akiandika Kibu Dennis Prosper. Benjamin Mkapa yuko moto sana Kibu D, wakiwa katika mwendelezo wa furaha ambayo wamekuwa nayo hapa katika uwanja huu kwa michezo mitatu mfululizo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior na cross nzuri ndani ikakutana na kichwa cha Kibu Dennis Prosper aliyemwadhibu kwa mara ya pili Lukumbuzi Pascal. Pasi nyingine ya usaidizi kutoka kwa mlinzi wa kushoto, mlinzi wa nchi Mohamed Hussein Zimbwe Junior alichungulia na akamuona Kibu Dennis Prosper, akaiweka alipo na ikajazwa kambani. Wow! Inawekwa pasi kwa Jimson Steven Mwanuke, bado anao Jimson Steven, mpira unakwenda nje, ni kona ya 11 ya mchezo, lakini ya 10 kwa Simba, wakianza fupi kupitia Rally Bwalya, anainyonga tena Rally Bwalya. Oh, yes! John Raphael Bocco anasema bravo Yusuf Valentine Mhilu, baada ya kukosa majaribio matatu ya kichwa kipindi cha kwanza, anaiandikia Simba bao la tatu, na mashabiki wa Simba wakirejea tena katika furaha walioipata mara mbili kunako mchezo huu. Rally Bwalya na cross nzuri ndani ikaparazwa na MK14 na kumaliziwa na Yusuf Valentine Mhilu. Hii ni Pamba iliyokuja nzima kutoka Mwanza, inasambaratishwa, inatawanywa na kuvurugwa vurugwa na machampioni watetezi Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yusuf Valentine Mhilu akiandika bao la tatu na kuinyanyua tena furaha ya mashabiki wa mnyama. Pape Ousmane Sakho kwa Peter Banda, jaribu kupiga baskeli kwa kisigino, ameuacha kwa Gadiel Michael, umepita. Bo! Yusuf Valentine Mhilu kwa mara nyingine tena anaingia kambani kuiandikia Simba bao la nne. Water style hii ni mpya, amekuja naye Yusuf Valentine Mhilu, sio kwa kupenda. Pape Ousmane Sakho akamwacha apige baskeli Peter Banda na kuacha kwa kisigino. Kazi anayoifanya mlinda mlango Lukumbuzi ya Pascal inakuwa si kitu mbele ya Yusuf Valentine Mhilu anayepata nafasi ya kuandika bao la nne kwa Simba na anafanya hivyo. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaendelea kuwavutisha pumzi ya moto Pamba.